Wanaelewa vizuri sana umuhimu wa hii barabara ya kutoka Kidatu mpaka Ifakara. Habari njema hiyo. Hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu ni kujuza yaliyojiri kwa upande wa habari za uchumi na biashara, ambapo Wizara ya Fedha na Mipango imesaini mkataba na kampuni ya ujenzi ya Reynolds kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kilomita 67 kutoka Kidatu mpaka Ifakara mkoani Morogoro baada ya kupatikana kwa msaada wa shilingi bilioni 101 za ujenzi wa barabara hiyo kutoka Umoja wa Ulaya, shirika la msaada la Uingereza na shirika la msaada la Marekani. Akizungumza wakati wa utilianaji saini mkataba huo jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Amina Shabani amesema ujenzi wa barabara hiyo ni kwa kiwango cha lami na unaenda sambamba na ujenzi wa daraja la Ruaha ambapo kukamilika kwake kunategemewa kuinua mpango wa kuendeleza kilimo ukanda wa kusini SAGCOT. Kwa upande wake, balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini amesema msaada huo una lengo la kusaidia Tanzania kuboresha miundombinu hasa itakayosaidia kukuza uchumi kwa kupitia sekta ya kilimo.
Wa barabara ya Mikumi Ifakara, ambayo barabara hii ina urefu wa kilomita 67, na katika kutekeleza programu yetu ya SAGCOT, yani Southern Agriculture Growth Corridor ya Tanzania. Mradi huu ni muhimu katika utekelezaji wa mradi huo, itaweza kuongeza uzalishaji wa kilimo chetu, lakini vile vile itarahisisha usafirishaji wa mazao kutoka kwenye shamba kwenda katika market au katika masoko, lakini vile vile itawezesha wenzetu wa extension au wenzetu wanaotoa elimu ya wakulima au maafisa ugani kwenda kuwatembelea wakulima ambao wanazalisha katika maeneo hayo.
Because as important as tourism, services, industrialization are and will be for Tanzania, agriculture remains in many ways a mainstay of our economy, and it is important that that is given all the chances to develop.
Habari njema hiyo. Tuelekee Mwanza ambapo benki ya NBC mkoani Mwanza imeanzisha klabu ya wafanyabiashara wadogo na